Lakini kabla ya kukaribisha, nipende pia utambue uwepo wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu BAKWATA Taifa, ambao mwenyekiti wake Sheikh Muharram Pembe yuko hapa, lakini pia Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu UVIKITA, ambayo wale kina mama wa JUWAKITA wako hapa, hebu wasimame kidogo mufti awaone,
Mashaallah.
ambayo ni kuunga mkono.
Alhamdulillah.
Asanteni sana, wakiongozwa na Bi Mariam Mtambo, mwenyekiti wa mkoa. Wakati ni wa mufti, nikuombe uchukue nafasi yako, umma ukusikilize. Karibu sana.
Ya, wewe usione hizo ibada zote ni ibada kubwa kabisa. Ukitaja swala jambo kubwa kabisa. Ukitaja zaka jambo kubwa kabisa. Ukitaja somo jambo kubwa kabisa. Ukitaja hija jambo kubwa kweli kweli. Kila mmoja akili yake ni hija. Lakini jambo la kwanza katika Uislamu ni uwanja wa elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ni uwanja wa elimu. Hey. Na hapa imesema iqra bismi rabbik. Mwenyezi Mungu ametupenda sana Waislamu. Asema iqra, anaambiwa mtume asome, inamhusu yeye ule msemo kwa sababu ndio aambiwaye. Lakini matumizi ya ule msemo ni amu, ni kwa ajili ya watu wote. Msemo ameelekezewa mtume, matumizi ya msemo ni kwa ajili ya watu wote. Anaambiwa soma, maana soma wewe na umati wako. Lakini hakuambiwa asome nini. Ameambiwa atake msaada tu, bismi rabbik, kwa kutaka msaada kwa jina la Mola wako. Lakini hapa katikati asome nini? Kuna hizo elimu tunazosema zifundishwe, ndio atakao ujue kwa nini Mwenyezi Mungu amesema pale pana harfu maamul, yule mtendo akaondoshwa, ameachwa, katolewa. Haya akitolewa inakuwaje? Litaumma alfaida, ile faida ipate kuenea, kwamba kinachosomwa ni kila elimu yenye manufaa, kila elimu yenye manufaa, sio ya dini peke yake. Kila elimu yenye manufaa, hata kama mambo carpentry, mambo ya ujenzi, mambo ya nini, mambo ya biashara, chochote kinachoingia pale chenye manufaa, ameambiwa mtume na umati wake wakisome. Ndio maana ikra. Kwa hiyo maelekezo ya kwanza katika Uislamu ni kusoma, brother. Lazima tuangalie hiyo kitu, ni kusoma. Sasa uwanja huu tumewachia wataalamu wetu hapa, mtaendelea nao katika hii semina na watamieleza mambo mengi. Nitakuambia tu juhudi tuliokuwa nayo katika baraza ni hiyo, na viongozi wetu hapa, hata mheshimiwa mgeni rasmi afahamu kwamba juhudi ya BAKWATA ni kuwaletea manufaa Waislamu katika nyanja mbalimbali, ikiwemo nyanja kuu ya elimu, ili kuondosha kitu ambacho ni bezo au ni aibu na ni tuseme ni jambo la namna gani, kwa sababu sisi ndio watu wa kwanza kuambiwa tusome. Kwa nini tunaambiwa hatukusoma sasa? Yaani sisi tuna amri ya Mungu, someni, alafu tunakuwa tukusoma vipi? Hiyo jiografia ndio itushinde sisi. Watu na masomo magumu, mabalagha, maarudhi, mantiki, madini, miqati, ni ulum ngumu, unaweza kukimbia darasani. Sasa jiografia tu, chemistry maskini, wakina biology. Kumjua nzi kwamba huyu baa lake la kwanza ni positive, ili negative, ni Kiingereza tu, lakini ile salbi na ijabi, umeelewa? Ni vitu virahisi kabisa. Kwa hiyo elimu Waislamu ni jambo letu. Mtume anasema alhikmatu dhalatul mu'mini ainama wajadaha akhadhaha wala yaktarith min ayi wi'ain kharajat. Elimu ni kitu alichokipoteza Muislamu, Popote atakapokikuta akitwae, kisha asijali amekitoa katika chombo gani, yani ile elimu kafundishwa na nani, asijali. Hata hapa kama itakuwa kuna mtu asiye Muislamu ana elimu fulani, tunamtaka huyu aje tufundishe, na wala kufanya hivyo sio aibu, kwa sababu ndio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani Waislamu, kwa maneno mafupi, tutazungumza zaidi siku hiyo ya semina kubwa, tutazungumza zaidi. Kutoka katika juhudi ya namna hiyo, tunao mpaka ile tume ya huduma za kijamii ambazo kuna bwana mmoja Tabora Mwema yumo, kuna Maria Ongala, kuna Hawa Ghasia, kuna nani, wote tumewaingiza humo wataalamu wakubwa tu kuonesha kwamba jamani, kama nyinyi mlikuwa na wasiwasi na ile BAKWATA ya zamani, unapotaja vibaya BAKWATA ipi, lazima ulete neno ipi, BAKWATA ipi, BAKWATA mbaya, sawa, ipi ipi. BAKWATA sasa kila kitu kiko wazi shehe, na milango tumeifungua, mambo ya elimu, mambo ya uchumi, mambo kuna wataalamu wa uchumi sasa tunakaa nao, kuna wataalamu mbalimbali wanatufuata, tunazungumza nao katika kutengeneza hii hali ya baraza na Waislamu, tuondoke hapa tulipo twende juu. Ndio maana tunafanya juhudi, hatulali. Nilipoanza BAKWATA nilikuwa na mvi kama 4 hivi. Sasa hivi naona kama kichwa kinazidi mvi. Nilikuwa na mvi zangu kama 4 hivi. Kichwa changu kina ugumu wa kutoka mvi, lakini nilikuwa na mvi kama 4. Sasa hivi naona kama kichwa kinataka kuzidi mvi, kwa sababu ya kuwaza, kufikiri na nini, tutafanya nini juu ya baraza, tutafanya nini juu ya Waislamu hapa Tanzania, twende wapi? Lakini mwisho niwahusie kwamba mshikamano na umoja ndio silaha yetu. Mshikamano na umoja ndio silaha yetu. Tuache kubezana, tujenge upendo, tupendane Waislamu, tuwe kitu kimoja. Tukiwa kitu kimoja tutafanikiwa. Aljamaatu rahma wal furqatu adhab. Tukiwa kitu kimoja rehma ya Mungu tutaipata. Tukiwa na mshikamano rehema ya Mwenyezi Mungu tutaipata. Na tusiogope kulaumiwa. Lawama katika mambo ni jambo la kawaida. Lawama, kwa sababu lawama ndio umbile la binadamu. Nilikuwa nikieleza sana huko nyuma, kuna yule mtu mmoja alikuwa amemchukua anamfundisha mwanawe kwamba usiogope lawama, lazima utalaumiwa. Asa mimi sivumilii kulaumiwa, ambao huwezi kuacha kulaumiwa. Hebu twende uone katika kile unalofanya kama hutakosolewa. Akamchukua mwanawe na punda, amekwenda naye. Walipofika mbele, wamepanda yule punda, wakakutana na mtu mmoja. Ambaye jamani, simameni. Haya, watu wa kiasi gani msiokuwa na huruma nyinyi? Watu wawili mnamshambulia punda mmoja, mnampanda watu wawili. Jalla jalalu, shukeni bwana. Akashuka yule mzee, akaenda akawa yeye ndio yuko chini, kabaki mwanawe juu ya punda. Wakaenda mbele, wakakutana na mtu mwingine. Yule mtu akamwambia, jamani, msimameni. Haya, vipi? Huyu mtoto gani hana adabu kiasi hiki, amuone huruma babake? Anapanda yeye, babake anatembea miguu. Akamshusha yule mtoto, akapanda yeye yule mzee. Wakaenda. Alipofika mbele akakutana na mtu mwingine. Vipi? Mzee, huna huruma na mwanao? Unapanda wewe shekhe, unapata mwanao shekhe. Mzee wa namna gani? Mzee, taka muone na huruma watoto wenu. Akashuka, wakamshika huyo, akashika hatamu ya punda upande huu, na yeye akamshika yuko nyuma, anampiga piga punda, anamsukuma na kwenda mbele. Punda yuko peke yake, wao wameshuka wote. Kufika mbele akutana na mtu mwingine, akamwambia, vipi? Ambao tutakwenda hapo mbele, ambao mtakuwa wajinga. Mungu amekupeni mnyama alafu unatembea miguu shekhe. Sasa ukitaka kufanya jambo lako wewe endelea tu na lile jambo, wala usiangalie. Na inshallah kwa kuwasia huo mfupi, Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Na moja kwa moja, mheshimiwa, nikupe nafasi utoe hotuba yako ili tuweze kuruhusu baada ya hotuba yako uende kufanya majukumu mengine kwa maslahi ya taifa letu. Tafadhali mheshimiwa.